Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Elizabeth Michael au LULU hapa.
Yep.
LULU bwana ameweza kuposti picha pamoja na video za bwana wake bwana au mume wake tunasema, Mheshimiwa MAJIZZO akiwa na mtoto wake, mtoto ambaye bwana wamempata na asivyo anakaribia mwezi mingapi?
Sawa. Okay. Okay.
Miwili mitatu.
Sasa hivi nahisi miwili miwili.
Miwili eh?
Anaitwa Genesis.
Anaitwa Genesis.
Ufunuo, yani nini? Mwanzo.
Mwanzo.
Mwanzo na mwisho. Alfa na Omega.
Sasa bwana, baada ya kuposti hapo video, hebu tuangalie hapo chap chap, tuangalie chap chap. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo video, Elizabeth Michael akaja akaandika kwamba happy birthday hubby, happy birthday MAJIZZO, kwa sababu pia leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa MAJIZZO.
Okay. Leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa MAJIZZO. Sawa sawa.
Kwa akaja akamwambia happy birthday hubby, happy birthday MAJIZZO. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya na uzima, ajalie nije kushuhudia siku wewe pamoja na G mnakaa na kuniomba niwapishe, mna maongezi ya kiume.
Okay.
Wife material huyo.
Kwamba Mungu ajalie one day uishi sana mpaka ifikie hatua wewe na G naniambia Mama G, tupishe kidogo, tunataka tuna maongezi ya kiume.
Hivi hiyo moment aga ipo
Kwa nini siwepo?
ya baba na mtoto tu wa kiume kuongea, alafu mwanamke anatoka.
Wanaambia tupishe kwanza mara moja tuyajenge. Alafu mtoto anaanza kumwambia.
Unajua wanawake, mtoto wangu usipokuwa nao makini ni hatari.
Sawa sawa.
Au kweli maongezi mama atakiwe kujua.
Haitaki kwanza atakiwa akae pembeni. Kwa hiyo
Unajua mimi nimesema hivyo kwa sababu gani? Mimi nadhani mshua wangu alikuwa ananitoa pembeni.
Sawa sawa.
Tukiwa mtaani mtaani ndo ananiambia.
Okay, mnaanza kupigana story.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba mama sasa tena utamtoaje?
Hizi moment waga yenyewe waga zipo kabisa hizo.
Utamtoaje kwamba mama tupishe kidogo.
Mzee anaambia nataka niongee na nyie wanawake wote, wewe Mama G, chukua na watoto wako wa kike wote nende huko.
Toka.
Haya, nyie vijana sasa sikieni. Hii nyumba sisi tunataka kupandwa kichwani. Hawa wanawake wanataka kutupanda. Jana nimeona unatumwa na kadadako na ukakubali. Mama yenu anataka anawapa nguvu sana watoto wa kike. Wanataka tupande kichwani. Sasa ni hivi kuanzia leo. Mikakati iliyopo ni hivi. Wewe utacheza na yule dadako mdogo, akikutia dharau piga, nyosha.
Piga.
Kwa hizo mipango lazima ziwe ni za kiume tu, au wanapanga mikakati ya jinsi ya kumtunza mamake.
Anasema nitafurahi sana jamani, nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu, nitawaonea wivu sana, na la muhimu zaidi nitagoma, sitowapisha.
Sawa.
Itabidi kwamba itabidi mnione na mimi kama mwanaume mwenzenu, alafu tuongee man to man. Yaani hapo hapo mani ni mimi, meni ni nyie.
Okay. Kwa hiyo itabidi tuongee man to man, man to man.
Kumbe hapa mimi nimezani ile tuongee man to man, kumbe ni man to meni.
Ni man to man.
Yaani meni ni nyie, mani ni mimi.
Okay. Atawagomea kutoka.
Anasema Mungu alijua nimeishiwa zawadi za kukupa. Kwamba Mungu alijua nimeishiwa zawadi za kukupa. Ni zawadi yangu kwako mwaka huu. Anasema haya, sema amen. Anasema shifti ziendelee.
Okay. Shift ziendelee kwa maana yake
Kwamba Mungu alijua nimeishiwa zawadi za kukupa, so akanipa G iwe zawadi yako ya mwaka huu.
zawadi yako ya mwaka huu. Kwa hiyo hana zawadi nyingine ya kumpa zaidi ya hiyo. Ujumbe mzuri sana, ujumbe makini. Unajua Elizabeth Michael, mimi nikikaa nikimkumbuka maisha yake movies, kwa sababu maisha ya mastaa tunakuwa tunafahamu sisi.
Yeah.
Yaani mimi Elizabeth Michael, Patrick Kanumba, Jennifer Kanumba, kale ka nani kalikuwa kingine kalikuwa anagiza na Kanumba, kale kimbamba kalikuwa kadogo, ka Sofia Kanumba, kuna kale kingine tena si kanani, tubinti kama tutatu sasa hivi ni wamama. Tuna maisha yao tunakuwa tunafahamu.
Yaani yako kiganjani. Unamuona kabisa Elizabeth Michael movie zake, movie yake zina taratibu, anatoka hivi anaenda hivi mpaka anakuwa mtu mzima. Tunamuona hivi.
Wazee.
Sisi tunatazama. Yaani Elizabeth Michael sikutegemea one day atakuja kuwa ni mdada ambaye anakuja na kuwa na busara kama alivyo sasa hivi.
Ndio.
Sikuwahi unajua ile maisha kwenye movie nilikuwa naonaga ndio maisha yake halisi. Nasema huyu mtoto huyu ni wa hivi hivi. Yaani lakini unakuja kuona kupata kumbe ni wife material, mwanamke mmoja makini kuwahi kutokea kwenye sayari ya Tanzania. Ni mwanamke, ni miongoni mwa madada ambao naweza nikasema, unajua lazima niongee kweli, lazima niongee kweli. Mimi Elizabeth Michael mimi kana kuwa anasema huyu ndio mtoto huwa tunashindikana. Nisema hawa si ndio hizi movie zake kanavyocheza mara cheki anavaa vimini vya hivyo, manake ni wale watoto ambao wanakuwa kameshindikana nyumbani kanaenda visiwani. Unakuta hata tuna majirani watoto kashashindikana kana kuja kana analeta mazawadi kamevaa ovyo ovyo. Sema na labda na Elizabeth Michael atakuwa hivyo. Kumbe ni mtoto mmoja, ile ni movie. Unajua movie sometimes inakuwa inatufanya tuhisi kama ni uhalisia, kumbe ni movie. Elizabeth Michael kumbe ni mtoto mmoja makini sana. Nikuja kushangaa yani dada mmoja makini, nikatamani kama ningekuwa na pesa ningeoa huyu mtoto, lakini basi tu. Elizabeth Michael ni mwanamke mmoja makini sana, yuko smart sana. Sikutegemea.
Kama ungekuwa na pesa?
Ningemoa sema tu mimi kwenye movie kwa kana isigi ndo maisha halisi, kumbe sio halisi. Kumbe Elizabeth wa kwenye movie ni tofauti na Elizabeth wa nyumbani. Wa nyumbani mtu mcha Mungu. Mimi sikutegemea kabisa kwa kweli, yani mpaka sasa hivi nakaa nashangaa Elizabeth ni mtu mmoja makini sana.
Ndio maana hata nani yule marehemu
Kanumba.
Huyu aliyefariki juzi, huyu mzee Jengua, sijui anaitwa Jengua.
Jengua, okay.
Anasema kwamba mtani kwako alikuwa anamchukia. Sema mzee mchawi wewe.
Yani ashaye kusema ashaye kupigwa makofi na mama mmoja kwenye basi, wakasema huyu ndo mchawi yule, akapigwa. Akasema kwamba lakini wanahisi ni uhalisia. Watu tunafanya vitendo mpaka wanahisi ni uhalisia. Na anasema kwamba mimi huwa nafurahi, nilifurahi sana kwamba kumbe anachokifanya mpaka watu wanahisi ni ukweli. Nikafurahi kweli, nikasema aisee, kumbe yani tunachoigiza mpaka watu wanahisi ni ukweli kabisa, yani huyu mzee ni mchawi. Kwa hiyo ndo maana hata kina Elizabeth Michael nilikuwa namchukuliaga mimi kwa sitaka mdadaka. Kuna movie kama igiza kalikuwa kanajiuza. Nikasema namna gani unaona ndo maisha halisi nini? Mbona kako serious kabisa na kanapatia kabisa mbinu kwa kuzifanya. Kumbe Elizabeth sio huyo. Kwa hiyo wanaigiza kitu kinakuja kama kwenye uhalisia mpaka sisi Sio uhalisia.
Kumbe sio halisia.
Kwa hiyo ni kadada fulani mkako smart, MAJIZZO aliona mbali sana. Akasema kwamba huyu mtoto mimi lazima nije niishi naye. Na kweli ni kamdada ambako mpaka kina Zari wanakasifia, kina nani wanakasifia, kako vizuri sana kiukweli.
Na watu wanasema kwamba ukimwona Zari amekuwa rafiki yako, jua uko smart.
Ujue uko vizuri sana sana. Elizabeth Michael ni miongoni mwa dada ambao wako poa sana, wako perfect. Yaani kwa toka asiwe huwa anamsikiza sana interview zake nyingi, anaongea anamsikiza mtoto kumbe yuko hivi. Anaongea anaona kitu kinakuja kinatoka kichwani na moyoni.
Lakini sasa wanasema kwamba eti ana beef na Hamisa sijui na nini.
Yenyewe ni kawaida hayo, mabifu yenyewe ni kawaida kwa sababu ni wanawake, alafu huenda anahisi nikiendelea kumchekea Hamisa atakuja nichukue mume wangu. Umeona? Kwa hiyo ni lazima nipambane kwa ajili ya ndoa yangu.
Wivu wa mapenzi.
Hiyo yenyewe ni kawaida kwa mwanamke. Tunaongelea tu ile hekima, busara na akili kichwani. Yuko vizuri sana, yuko understand vibaya sana huyu mtoto. Yuko vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.